Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wiki ya biashara mtandao inayosimamiwa na Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Biashara na Maendeleo UNCTAD yaanza. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS wachukua hatua kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Na leo katika mashinani tunaelekea eneo la Karamoja nchini Uganda. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Wiki ya biashara mtandao inayosimamiwa na Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Biashara na Maendeleo UNCTAD ikiwa imeanza, Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed amesema wiki hiyo inatoa fursa ya kuangalia upya matumizi ya data na mifumo na majukwaa ya kidijitali kwa ajili ya maendeleo endelevu. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Katika ujumbe wake wa wiki hii ya biashara mtandao aliotoa kwa njia ya video, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa Bi Amina J. Mohamed amesema biashara mtandao ni fursa mpya ya kusongesha malengo maendeleo endelevu SDGs. Amesema
The devastating impact of COVID-19 now risks being compounded by the war in Ukraine.
madhara makubwa yatokanayo na janga la COVID-19 yako hatarini kuwa makubwa zaidi kutokana na vita ya Ukraine.
In these unprecedented times, multilateralism and genuine partnerships are critically important.
Katika zama za sasa zisizo za kawaida, ushirikiano wa kimataifa na ubia ni muhimu sana. Amesema wiki ya biashara mtandao mwaka 2022 inatoa fursa kwa nchi na wadau kukutana na kujadili fursa kubwa mpya ya kutumia data na mifumo ya kidijitali kufanikisha SDGs. Hata hivyo, amesema ingawa maendeleo ya kidijitali yanawakilisha uthabiti mkubwa mzuri wa kutuwezesha kukabili mahitaji yetu ya maendeleo kwa njia mpya, pia yanakuja na changamoto.
While digitalization represents a powerful force for good, enabling us to tackle development needs in novel ways, it also presents new challenges.
UNCTAD inasema nchi zisizo na uwezo wa kugeuza data kwa ajili ya matumizi ya kiintelijensia au fursa za biashara kusongesha maendeleo ya kiuchumi na kijamii zinakosa fursa bora.
Unless those challenges are addressed, digitalization could result in lower levels of trust in government, new inequalities, and even wider digital divides, including based on gender.
Ameonya kuwa bila kushughulikia changamoto hizo, maendeleo ya kidijitali yanaweza kupunguza imani ya umma kwa serikali, kuibua ukosefu wa usawa na hata kuongeza pengo la kidijitali ikiwemo kwa misingi ya jinsia.
Digital data is now a key strategic asset for creating both private and social value.
Bi Mohamed amesema vile ambavyo data zinatumika itakuwa na athari katika kufanikisha SDGs. Hivyo serikali lazima zishirikiane na kujadili jinsi ya kutumia data kwa maslahi ya umma na iwe bidhaa ya umma na si vinginevyo.
Use of data has implications not just for trade and economic development, but for human rights and peace and security.
Ametaka kuwepo kwa mbinu bunifu za kusimamia data na uchumi wa kidijitali ili kuwe na mgao sawa. Wiki ya biashara mtandao iliyoanza tarehe 25 mwezi wa Aprili itaendelea hadi tarehe 29 na maudhui ni data na maendeleo ya kidijitali kwa ajili ya maendeleo.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS umechukua jukumu la kuwaleta pamoja raia na vyombo vya usalama vya serikali ili kufanya mazungumzo ya kusaka amani kufuatia migogoro baina ya wakulima, wakazi wa Magwi na wafugaji wanaohamahama ambayo inagharimu maisha ya watu 130 pamoja na kuchochea vitendo vya udhalilishaji. Taarifa ya UNMISS inasomwa studio na Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania.
Msafara wa walinda amani wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS ukiwa na wawakilishi wa mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa pamoja na viongozi wa serikali umewasili katika kaunti ya Magwi jimboni Equatoria Mashariki ili kutathmini na kuzungumza na wananchi kufuatia mapigano ya wanajamii wa eneo hili na wafugaji wa kuhamahama ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 130. Aniek Rose ni mwakilishi wa wanawake na anasimulia yaliyomsibu.
Ento walego ni.
Mambo mengi mabaya yalitokea wakati wafugaji walipotuletea migogoro. Kuna watu waliouawa, miongoni mwao ni wanawake. Sasa tuna mtoto mwenye umri wa miezi 4 ambaye mama yake aliuawa. Pili, wanawake wamefanyiwa ukatili wa kijinsia huko vichakani. Zaidi ya wanawake 20 walibakwa na sasa waume zao wamewatelekeza. Je, serikali inaweza kuwahudumia wanawake hawa? Ikiwa serikali inataka sisi katika kaunti ya Magwi tupatane na kukaa kwa amani, ni lazima wafanye jambo jema ambalo sisi tunaweza kulithibitisha.
Akitoa salamu za pole na rambirambi kutoka kwa rais wa nchi hiyo, naibu waziri wa mambo ya nje wa Sudani Kusini Deng Dau Deng amesema migogoro hiyo inaharibu taswira ya nchi hiyo. Anasema, rais wetu ameagiza kambi zote za ng'ombe katika jimbo la Equatoria Mashariki na Equatoria ya Kati zirudi Jonglei na kurejea jimbo la Lakes.
Pia napenda kutoa rambirambi zetu kwa watu wote waliopoteza maisha. Tunasikitika kutokana na uharibifu wa mali uliopotea hapa. Wafugaji lazima warudi katika kaunti na majimbo yao. Naye Hazel Dewet, mkurugenzi wa masuala ya uraia UNMISS, anasema wanachofanya sasa ni kuangalia namna bora ya wananchi kuishi kwa amani.
We are seeking opportunities on how best we can engage the different communities to see what actions we can undertake so as to strengthen the issues around peace building, allowing different communities, especially your pastoralist and actual incidents of violence.
Tunatafuta fursa na jinsi bora ambayo tunaweza kushirikisha jamii mbalimbali ili kuona ni hatua gani tunaweza kuchukua ili kuimarisha masuala yanayohusu ujenzi wa amani, kuruhusu wafugaji na wakulima waweze kuishi katika eneo moja kwa amani na utulivu, na hivyo kuzuia matukio yoyote ya vurugu yanayoweza kutokea.
Na punde tutasikia namna mradi wa UNICEF unasaidia kukabiliana na si tu uhaba wa chakula bali pia utapiamlo. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Tanzania, shirika la Tumaini Community Services linatekeleza mradi wa Dreams, yaani ndoto, katika wilaya ya Mbeya mjini, Kyela na Mbarali mkoani Mbeya kwa ufadhili wa mfuko wa Rais wa Marekani wa harakati za kupambana na ukimwi PEPFAR kanda ya Tanzania, lengo likiwa kuwawezesha vijana balehe elimu ya afya ya uzazi, elimu ya kujitambua na elimu ya kiuchumi ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. Mwandishi wa redio wa shirika Tanzania Kids Time FM ya Morogoro, John Kabambala amesafiri hadi mkoani Mbeya kuzungumza na wanufaika wa mradi huo. Kwanza ni Tatu Mwambungu.
Vitu vingi ambavyo vinatusababisha mabinti kuingia kwenye umri hatarishi, tunakuwa hatuna elimu sahihi juu ya afya ya uzazi, kwamba tunafika umri wa kubalee lakini tunakuwa hatujui kutokana na jamii yetu wanaficha au wazazi wanaficha vile vitu ambavyo binti anatakiwa kuvijua akishakuwa amebalee. Kwanza anakuwa hajui jinsi gani ya kujikinga na maambukizi, hajui kwamba akifanya ngono ambayo sio salama, yani namaanisha ngono ya bila kutumia kondom inaweza ikamsababishia yeye magonjwa ya ngono au maambukizi, hata mimba pia. Kwa wazazi wengi wanakuwa hawawafundishi watoto wao. Hata elimu ya matumizi sahihi ya kondom kwa wazazi ambao hawajaelimika bado inakuwa ni ngumu kuwapa watoto wao kwamba wanatakiwa kutumia kondom kama wanafanya ngono. Wazazi wengi wanashindwa kutokana labda sijui na mila na desturi au hofu ya mzazi kumuogopa mtoto, labda anaona kwamba anamfundisha labda kufanya ngono, yani anamfundisha uhuni tunaita. Kwa ni muhimu sana wazazi wengi waamke na jamii pia iamke pale binti ambapo au kijana anapokuwa, wawe wanawafundisha elimu sahihi juu ya afya ya uzazi.
Tatu Mwambungu yeye amesema sababu ni ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi. Kwa upande wako Violet Bukuku, wewe ni mkazi wa Mbeya mjini, elimu ya afya uzazi ina umuhimu gani kwa vijana balehe?
Elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, yani ni elimu ambayo itakiwa ipewe kipaumbele sana. Vijana sisi mabinti tunavyozaa ovyo ovyo katika umri mdogo, wengine wanakatisha masomo kwa sababu ya kuzaa. Yaani ingekuwa ni elimu kubwa, ningefurahi sana ambavyo ingekuwa ni elimu kubwa ambayo inatolewa sana, hususan kwa wale ambao wako darasa la 7 na kuanzia darasa la 7 au la 6 kwenda juu, kwenda darasa mpaka vyuo huko juu, ndio ilikuwa ni elimu ambayo ilitakiwa iwe namba 1.
Jonathan Mwashilindi ni mkurugenzi wa shirika la Tumaini lenye makao makuu yake mkoani Mbeya, anasema
Hawa mabinti kwa sababu wako katika mazingira ya uhatarishi, kwamba wanaishi katika mazingira ambayo wanajikuta aidha wengine pamoja na umri wao huo mdogo ndio wanaoziongoza familia ambazo wanatokea, wao ndo head of the families, na kwa sababu hiyo hawana uwezo wa kipato, hawana uwezo wa kielimu, na kwamba hata wanaweza wakajimudu kuweza kutafuta haki zao kama mabinti, uwezo huo hawana. Wanakatiliwa, wanajikuta ni wahanga wa ukatili wa kijinsia kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo na masuala mengi yanayofanana na hayo yanawafanya wafike mahali sasa hata hawana hata ujasiri wa kuweza kujiona kwamba na wao ni raia katika nchi yao, wako huru na wanaweza kuzifikia huduma mbalimbali. Kwa hiyo mradi unalenga kuwawezesha wajitambue, wawe na ujasiri na kuweza kusimama, kujiona kwamba na wao ni raia ambao wana uwezo wa kuzifikia huduma mbalimbali zinazotolewa katika nchi yao.
Na sasa katika mashinani tuungane na mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi ya Lokiel eneo la Karamoja nchini Uganda, Lokili Patrick Lokoli, akielezea namna bustani ya mboga shuleni imekuwa hakikisho la watoto kupata mlo kamilifu.
We have tried to correct out the issue of nutrition in this school here.
Tumejaribu kusuluhisha swala la lishe bora hapa shuleni na ndiyo maana tuna bustani ya mboga.
That's why we have school vegetable garden. We use this water for watering vegetable garden, which has
Tunatumia maji kumwagilia mboga kwenye bustani hiyo, na hii imeimarisha mfumo wa lishe kwa watoto hapa shuleni.
for the children.
Tunaweka hizi mboga kama kitunguu, nyanya na sukuma wiki kwenye ugali na maharage ambayo watoto wanakula hapa shuleni.
Those ingredients like onions, spinach, sukumawi, and sometimes tomatoes.
Na watoto hapa wamenufaika na wanakwenda nyumbani na kutoa mafunzo hayo hayo katika jamii zao, na huko majumbani mwao wanapanda mazao haya yaliyoko hapa shuleni.
And even children here have benefited. They go obtain those skills from their homes here and get them planting the same vegetables from the same home, just using just their kitchen gardens.
Naam, shukran zaidi kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kusaidia miradi kama hii kwa ajili ya kukabiliana na uhaba wa chakula na kutokomeza utapia mlo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.